Majina, mimi ni Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Leo kuna vitu nataka kuongelea hapa. Mimi nataka kusema hivi, kuna vitu tatu nataka kuongelea haraka haraka. Kitu ya kwanza, nataka kuambia William Samoei Ruto, nataka kuongea na ndugu yangu William Samoei Ruto Odhiambo. Ati unasema Gachagua, Gachagua ni ndugu yako. Mimi nataka kuongelesha baba yangu William Samoei Ruto Odhiambo, na nataka kumwambia kitu moja. Hii by election yenye imefanywa Ol Kalou imetufundisha vitu mingi, na mimi nataka kuambia Ruto, saa hii tumekuja kugundua watu wa hapa juu au watu wa koti kubwa, hata uwafanyie nini, hata uweke kila mtu fereji ya maziwa kwa nyumba yake, kwa mdomo yake, hawezi kupigia kura. Kwa hivyo wacha kupeleka maendeleo huko, wacha kupeleka vitu huko. Hizo vitu nataka kupeleka huko, peleka Nyanza. Au watu hawezi kupigia kura. Hata waweke kila mtu maziwa kwa boma yake, hakuna mwenye anaweza kupigia kura hapo. Wacha hiyo kura ya huko. Kura ya huko tutahesabu tu ya Wajaluo wenye wanatengeneza magari pale, wenye wanafanya panel beating, na Waluhya masoja huko ndio tutahesabu, na Wakisii wenye wako pale, hizo ndio tutahesabu.
Wale wa Ruiru.
Wale Wakisii wa Ruiru waendesha bodaboda, hao ndio tutahesabu, na wale wa kuchunga miwa Kirinyaga, hao ndio kura yetu, na tunajua hiyo kura ni 2 million.
Wenye wanauza miwa.
Kwa hivyo hakuna kupinga na msiibe kura yetu ya Mount Kenya, ya Waluhya masoja pale, tuko na kura ya Wakisii watu wa kuchonga miwa Mount Kenya, na tuko na Wajaluo wa panel beating. Msiibe kura hiyo, ni kura yetu 2 million, hiyo tutapea Ruto. Kura ya Mount Kenya hatutaki, mkae nayo, hatutaki hiyo rafiki yenu, hatutaki.
Gachagua.
Mimi nataka kusema hivi, tumesikia Rigathi Gachagua ameongea leo na akasema ati manini wasikuje Kenya, ati nini wasikuje Kenya, ati watalii wasikuje Kenya, ati Kenya haina security.
Watalii.
Wewe umewachwa ukakampeni Ol Kalou bila kupigwa, unafikiri hatuna security? Hao wazungu wenye unadanganya wanajua Kenya vizuri. Ruto aliwapelekea mapolisi wa nini wa traffic hapa pale Haiti, wanajua vizuri Kenya iko na security. Wewe unasema Kenya kuna security. Ruto, Gachagua amesema Kenya kuna security. Mimi nataka tufanye reshuffle ya siku 3 hapo kwa PS Raymond Omolo. Toa Raymond Omolo hapo siku tu moja ama wiki moja, weka Calvin Okoth Gaucho hapo. Kwa palipopote tu polisi yako, weka Gaucho, weka Oscar Sudi, weka mimi nikuwe OCS wa Rigathi Gachagua. Alafu hii ya Omos, hii ya nani ya Gaucho, hii ya nini ya kuwa daktari, pe Omos wanawa. Na ikuwe ni Mount Kenya, isikuwe ni hapa.
Wakikuja sindano.
Ile wakikuja hapo Omos atawadunga sindano ya ng'ombe. Kila mtu sindano ya ng'ombe kwa matako na maji ya dasani. Hataki ujinga. Hata nasema hata hatuna security. Security juu tumemwachia nafasi. Na pia nataka kuambia William Samoei Ruto, baba yangu, wacha kujibiana na Rigathi Gachagua. Umejua ukijibiana mwende wazimu, wewe pia unakaa mwende wazimu. Wacha na yeye, wacha si pia tujibiane na yeye, kwa sababu mimi sijasoma. Mimi hata nikisikwa sasa nipelekwe jela, naenda kusema vitu zenye nilisema sijui, kwa sababu sijasoma mimi. Niwachie Rigathi Gachagua, huyu koti kubwa niwachie. Mimi ndio ni deal na yeye, kwa sababu mimi hawezi nishika. Mimi hata sasa nikishikwa nipelekwe jela, bora tu Ruto shika Rigathi Gachagua pia weka hapo ndani. Mimi nitapigana naye mkono. Hiyo najua Ruto hawezi fanya. Ruto atamuogopa juu wewe ni president. Mimi nitapigana naye mkono. Juu mimi hakuna mahali anaweza nipeleka. Hizo koti zake ni rarue rarue. Hizo koti zake kubwa kubwa ni rarue rarue. Mimi Rigathi Gachagua kama inaweza kuwa ati Mungu saa zingine anaweza weka watu watoshani. Hadi nikutane tu na Rigathi Gachagua one on one hivi bila security. Koti yake ndio naweza weka nini? Nikipigana naye tao, mkono ya koti yake moja natupa Donom. Mkono ya koti ingine natupa hapa Jacaranda roundabout. Mpaka moja nitupe kwa bunge.
Na John Methu.
John Methu wachana na yeye. Ule nikipata kwa nanyoa hiyo ndevu na meno. Ati Mount Kenya ukitaka kujulikana kupata kura bila hata kupea Mkikuyu kitu, tusi Wajaluo. Hiyo kuna kura block. Hao watu hao watutaki hawa. Hao watu wa koti kubwa hao. Hao watu wa Kirema hao, hao Githomo. John Methu, ati John Methu amepata kura ati sahi. John Methu ni famous huko Mount Kenya. Juu aliambia Ruto ati nakuheshimu na sikuogopi.
Ati wachana na Wajaluo, ati hiyo sasa ni mbaya, ni mzuri sana. Ati Rigathi Gachagua amesimama tu na koti kubwa na tumbo imefungwa msipi na kama msipi ya kuvuruta lori, kama ya kuvuruta lori. Na tumbo inatoshana na mahindi nusu gunia. Ati muri agarege, muri agarege. Oh, makosa kubwa Ruto alifanya tukakosana ni kuingiza Wajaluo kwa serikali. Huyo sasa ni king. Huyo ni king sasa, huyo ni king. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ile siku ukitaka Wajaluo na Waluhya wakuache, ungana na watu wa koti kubwa hawa. Kuna Rigathi Gachagua hatutaki. Na ikibaki 2 days election, shika Rigathi Gachagua. Shika John Methu, huyo Mbeumo. Shika huyo Mbeumo. Peleka yeye hapa aenda. Na mimi pia unishike. Useme tu mtu ametusiana Jacaranda pia pelekwe enda. Nikutane na huyo John Methu, huyo Mbeumo na Rigathi Gachagua. Hiyo tumbo yake inakaa kama mahindi nusu gunia. Atajua kwa umbwa ni nini. Atajua kwa umbwa ni nini. Huyu mtu ametuzoea sana. Namaliza nikisema hiyo ni yako. Namalizia nikisema hivi. Mimi kama mtu wa Raila Amolo Odinga, mimi leo nimetoka wazi na nasema siwezi ua Raila mara mbili. Niliua Raila nikapeleka Bondo nikazika. Siwezi ua Raila tena niue chama yake. Mimi ni ODM damu, ODM mifupa. Na mimi na support Ruto through ODM. Na support Ruto through ODM. Kwa hivyo mimi naomba viongozi wetu wa ODM mfanyie ODM kazi ili 2027 tukirudisha Ruto, ODM ya Raila inapata viti mingi. Na kwa saa hii ninajua Raila mahali amelala kwa kaburi, Raila amelala kama anacheka. Amelala kama anacheka. Kama Sifuna yuko ODM, Raila anacheka. Kama Sifuna yuko hapo, Raila anacheka. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa ODM mshikane na sisi, wabunge wa ODM, governors, senators, women rep, mshikane na sisi. Raundi hakuna ati yo, ati yo, ati baba amesema. Raundi kuweni tu wangati hapo. Raundi utasimama na kazi yako hivi. Unashika kazi yako hivi. Ukiulizwa Jalango, unainua mkono. Unasema kazi yangu ndio hii. Hataki mchezo. Na hiyo mambo yenu ya promise. Ati yo nitawajengea barabara, sijui nitawafanyia nini.
Hii hapo.
Munipe barabara yangu nikule kwa tumbo. Nitanunua kambu nitatembea na kwa msitu. Promises zenu sitaki. Sitaki promises zenu. Wakati Raila alikuwa hamkuwa mnatoa pesa. Sasa Raila kumekufa hamtoi pesa. William Samoei Ruto, raundi hii vita usiingilie. Hii tuwachie.
Kila mtu na kazi yake.
Hii tuwachie hii. Hatuwezi kufa hapa njaa. Wakati wa maandamano gari ishafika Jacaranda asubuhi na mawe na marungu za jembe. Nywele sasa kwa wapi? Omosi wana wako wapi? Kimbikimbi wako wapi? Saa hii Raila amekufa. Saa hii Ruto anapeana pesa bwana. Tuko kwa serikali. Lakini mimi naimba serikali na niko Jacaranda nguo moja. Raundi utakuwa unakuja ati ODM kutoa mkono hivi mawe kwa mkono yako. Hatutaki mchezo.
Si uongo.
Hatutaki hiyo mchezo bwana. Mmetuacha njaa. Kwani mnafikiri mimi nafanya mimi nilikuwa nafanya mjengo. Hii mdomo yangu mingi ikafanya hata sasa nikienda kuomba mjengo, mabosses wananiangalia hivi. Wananiambia huyu sinakaa ule kijana wa Raila wa maandamano.
Kazi yako ni hii.
Unawekwa nje. Kazi yangu sasa ni hii. Ala mtu anipata kwa TikTok ananisalimia. Hi bro, hi, hi. Raundi hi. Piga hi. Wacha bunge ivunjwe. Ukuje hapa juu ati Ruto amepanda juu ya gari, wewe pia unatoa juu kichwa yako juu ya gari. Utakutana kitu hujawahi pata.
Mawe.
Utakutana kitu hujawahi. Ile sira yote nilizika nayo Raila, nitawekelea hapa. Msitupime akili. Nataka mkutano tuitwe. Tunataka mkutano tuitwe sisi kama watu wa ODM. Omosi wana wakue kwa hiyo bench. Nywele sasa kuwe hapo. Sisi tukue hapo, watu wa Jacaranda. Tukue hapo.
Na goons wa serikali.
Nuru Okanga alihama ODM. Alienda kwa masikio ya punda. Hakuna hiyo masikio ya punda yake. Omosi wana wa lazima kuwe kwa hiyo bench.
Kimbi kimbi.
Kimbikimbi yule nywele sasa lazima kuwe kwa hiyo bench. Mtu waambie sisi ndio Gaucha kuwe hapo.
Engineer.
Sisi ndio watu tumehangaikia ODM. Watu wakishikwa Omosi wana wako wapi? Mpaka anapigwa kwa sel. Kuna mbunge amewahi pigwa kwa sel? Umewahi finywa makanga kwa sel?
Omosh amefenywa. Lakini ana benefit aje? Omosh yeye hawezi kulana bwana. Mimi nasema hivi.
Bwana wacha wacha.
Mimi nasema tu ukweli.
Wadagi, wadagi.
Omosh, ongea na mademu wake. Wakwambie wewe ni mtu wa moja.
Ai.
My friend. Omosh alipigwa hapa kwa sela akatoka kama amechora Mount Kenya.
Kwa uso.
Mimi nikakimbizwa hapa. Biashara yangu ikaanguka, mimi nikapiga exile. Juu ya ODM, juu ya maandamano. Gaucho ameshikwa na mwiko akifanya tabu hapa town na sufuria kwa kichwa. Saa hii watu wa Ruto ndio wanatusaidia. Watu wa ODM wako sawa, wako sawa. Ngoma tu ndio wana dance hivi juu ya ODM. Dance. Si una dance Inda. Inda atakupigia kura. Ngoja Inda kwa debe.
Inda kona kura ngapi?
Ngoja tu Inda kwa debe. Round hii mtajua kwa umbwa ni inji. Kuleni. Mimi sitawacha ODM kwa sababu ODM ni ya Raila na ODM ni yetu. Tutapigana na nyinyi hapo ndani, hapo tu.
Asante.
Hapo tu. Tunataka mtuite, mtuambie Omosh 1 hour umekuwa ukihangaikia hii party. Sasa Raila yuko, lakini bado tunataka ODM ikuwe na nguvu. Wewe Omosh shikilia hii side. Nywele Sauce shikilia hii side. Kama kuna hiyo politics ni interest.
Walielo
Politics ni interest. Nyinyi tunawachagua hapo mwezi 2 tumbo ishatoka. Sisi tuko Jacaranda, tear gas imejaza tumbo yetu.
Tumbo ndio hii, wacha uone.
Hiyo ujinga hiyo. Watu wa ODM, mtuangalie bwana. Mimi nimesema ukweli, najua mtanitusi, najua mtasema huyo ni njaa. Njaa unanilishanga.
Nani hana njaa? Nani hana njaa?
Nani hana njaa? Si hata uko na njaa. Kama una njaa si uache hiyo ubunge nikae kwa hiyo kiti. Msitupime akili. Mimi leo nimeongea nikakasirika. Hapa mbele itafika time hapa mbele tutasupport Ruto kivyake.
Imuoch mbele ka.
Yes.
Nyinyi mjipange.
Hapa mbele msipotujali. Msipotujali. Mimi nimewapea postmortem ya 2 weeks. Nisipoona Omosh kwa TV, Nywele Sauce kwa TV, watu wa Jacaranda. Mtajua kwa umbwa ni nje.
Madagi.
Sante, nimekasirika.